Tumekuwa na somo linalosema jifunze kuyabadili majira yako kwenye ulimwengu wa roho, na tuliona mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu aliyafunua katikati yetu na alipenda tuyazungumze. Ni vitu vingi sana, ila muda wetu ni mchache, na tulikuwa na somo hilo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema, panapo majira yale yale Herode akaamua kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akiwa amemuua Yakobo ndugu yake Yohana, akaona na Wayahudi wote wamefurahi. Biblia inasema akamkamata na Petro akamweka ndani ya gereza akisubiri siku ya Pasaka ipite ili aweze kumtoa mbele za watu. Biblia inasema lakini kanisa nalo likaomba kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa hiyo tukaona kuna mambo matatu ambayo yako katika hii mistari. Yako mengi sana, lakini tuliweza kuyaangalia tu hayo matatu. Tukasema kuna kitu kinaitwa majira yale yale, na tukaona kuna tukio linatendeka kwenye majira yale yale, tukaona na hatua inachukuliwa katika majira yale yale. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo vilivyokuwa vimetubeba. Kwa hiyo tulipita katika maeneo mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tukasema vitu vitakavyokusaidia uweze kuyabadili majira yako kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kama Mungu amekupa nafasi ya kuyabadilisha, amekupa nafasi ya kupindua. Kwa sababu tuliona kanisa lilipoomba, Biblia inasema Petro aliachiliwa, hakuweza kuuawa tena, hakuweza kufa, pamoja na kwamba alikuwa amefungwa katika gereza na vikosi vinne vilikuwa vinamlinda. Kwa hiyo alikuwa ndani ya gereza, ndani ya gereza, ndani ya gereza. Ili aweze kutoka ni lazima avuke malango manne, na hayo malango manne yalikuwa yamewekewa walinzi wanne wanne. Lakini baada ya maombi, Biblia inasema malaika wa Bwana alienda akamtoa. Kwa hiyo kile ambacho alikuwa amekusudia Herode kukitenda au kumwangamiza hakuweza kufanikiwa. Bwana asifiwe. Sasa vitu hivyo havitokei hivi hivi. Pamoja na kwamba Mungu ametupa mamlaka na anatuheshimu watoto wake kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake ili tuweze kubadili majira hayo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu tulisema kwa kila jambo kuna majira yake. Manake katika majira ulionayo mtoto wa Mungu kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Iwe kizuri au kibaya, kipo kwenye majira ulionayo. Kwa hiyo unapoona kibaya, manake una ujasiri wa kwenda mbele za Bwana na kubadilisha kwenye ulimwengu wa roho, kisiwe kama kilivyo, kiwe kama Mungu anavyotaka, sawa sawa na mapenzi yake. Sasa hauwezi ukabadili vitu hivyo kwa sababu vingine vimeshawekwa kwenye system, yani ndivyo ilivyo. Kwa sababu unaposoma ile Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza, anapozungumza maneno hayo anakuonesha kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kwa hiyo huwezi kwenda wakati wa kuvuna wewe unaenda kupanda. Kwa hiyo lazima ucheze kwenye yale majira. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yako hivyo, lakini kwa kuwa yako hivyo, Mungu ametupa neema na ametupa kibali cha kwenda mbele zake na kuhakikisha tunabadilisha. Hata kama iko hivyo, tunayo nafasi ya kubadilisha. Lakini ili uweze kubadilisha, tukasema jambo la kwanza, lazima umkaribie Mungu kwa toba. Amen. Manake uwe karibu na Mungu. Tuliona katika Yakobo 4 mstari wa 8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Wenye dhambi na wajitakase, na wenye nia mbili nao wakae katika nia moja. Kwa hiyo tukaona kwamba ili tuweze kubadilisha majira kwenye ulimwengu wa roho ni lazima tuwe karibu na Mungu. Tunapokuwa karibu na Mungu, manake tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano yetu na Mungu yakikaa vizuri, tuna ujasiri wa kuomba neno lolote na Mungu akafanya. Sema amen. Kwa sababu watu wenye mahusiano mazuri wanashirikishana vitu, wanapeana mawazo, wanakubaliana vitu. Lakini watu ambao mahusiano yao sio mazuri hawawezi kukaa pamoja, hawawezi kushirikishana vitu. Kwa hiyo huyu akienda huku na huyu anaenda huku. Kwa hiyo ili uweze kuyabadili majira, ulionayo kwenye ulimwengu wa roho na katika maisha yako, ni lazima umkaribie Mungu, uwe karibu na Mungu ili na yeye akukaribie. Yeye akishakukaribia anasawazisha katika jina la Yesu. Sema amen. Na tulisema kwa toba, kwa sababu toba ndiyo inaturudisha, inatengeneza mahusiano. Manake umekubali sasa kurudi kwa Bwana ili yeye akuongoze. Tulipata kwenye ile Matendo ya Mitume 3:19 anasema tubuni basi mkarejee ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo unapotubu zinakuja nyakati za kuburudishwa. Inamaanisha kwamba kuna nyakati zilipita, kuna majira yalipita hayakuwa mazuri, lakini ile toba yako itakapotengeneza uhusiano na Mungu itafanya yabadilike, zije nyakati za kuburudishwa. Kwa kama upo mbali na Mungu ni ngumu kwako kubadili kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Haleluya. Tukaona jambo la pili, tukasema jifunze kumtolea Mungu sadaka unapouona uwepo wake. Sadaka ina nguvu ya kubadilisha majira kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Bwana asifiwe sana. Punga mkono wako namna hii kama unanisikia vizuri na unanielewa. Punga mkono wako namna hii. Kwa hiyo tuliona mambo hayo matatu, na nataka nisogee tena leo kidogo nikupe mfano mwingine kwa habari ya sadaka. Bwana asifiwe sana. Tuliona kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6. Tuliona habari za Gideon. Biblia inasema walipofanya uasi, walipofanya yasiyofaa, Mungu aliwatia katika mikono ya Wamidiani kwa muda wa miaka 7. Manake wakawa chini ya utumwa, wakawa katika hali ya kutawaliwa, wakawa katika hali ya kuteswa. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Bwana. Kwa hiyo majira ya maisha yao yakabadilika, wakajikuta wanaishi kwenye tabu, wakajikuta wanaishi kwenye mateso. Vitu wanavyovifanya hawavitumii kwa uhuru, pamoja na kwamba mashamba yalikuwa ya kwao, nchi ilikuwa ni ya kwao. Biblia inasema waliweza kujificha kwenye mapango kwa sababu system imebadilika, mtawala amekuwa ni mwingine, kwa hiyo hawana uhuru na vitu vyao. Sasa Mungu alipomtokea Gideoni, na Gideoni alipojua kwamba huyu ni Bwana amenitokea, huyu ni Mungu amejifunua kwangu, maandiko yanasema alimwambia usiondoke, angalau nilete chochote. Nikishaleta chochote nitajua kwamba ni wewe Bwana wa majeshi. Maandiko yanasema akabeba mbuzi, akabeba na unga, akavitoa sadaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya mambo hayo na baada ya kutoa sadaka, Mungu akamwambia kwamba sasa unakwenda kuwaokoa ndugu zako kutoka katika mateso, kutoka katika hali ya utumwa. Nahitaji ng'ombe wa miaka 7. Akatoa ng'ombe, na Biblia inasema majira yao yakabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Wale wa Midiani waliowatesa, wale wa Midiani waliowataabisha hawakuweza kuwataabisha tena. Kwa hiyo sadaka unayoiachilia mbele za Bwana ina nguvu ya kubadilisha majira kwenye ulimwengu wa roho. Haijalishi unapita kwenye mambo mangapi, haijalishi unapita kwenye magumu mangapi. Hii dunia tunayoishi na vipindi tunavyokuwa navyo kwenye maisha, sio watu wote wanafurahi. Amen. Sio watu wote wanasema, si kila anayekuchekea akakufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kila anayekupa mkono ni kwamba anakupa mkono wa shirika au wa neema. Wengine wana hila ndani. Anakupa mkono lakini anajua kabisa na anasubiri ni saa ngapi mambo yatazidi kuwa mabaya ili yale aliyokuwa anawaza yatimie kwenye maisha yako. Ndio maana tulisema lazima uwe karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, Biblia inasema. Wanaokupiga wewe hawatoki mbali. Wengi walioumizwa mioyo hawajaumizwa na watu wa mbali. Hello? Mfano, kuna watu mimi hawanijui hapa, hata nikiwafanya chochote hawawezi wakashtuka, si ndio? Wala hawawezi wakaona majeraha. Lakini yule ambaye wanaishi naye, wanakula naye, wanashirikishana mambo, kuna vitu akifanya yale majeraha hayatoki. Ndio maana akasema adui wa mtu Ni wa nyumbani mwake. Sasa usalama unakuwa wapi? Ni lazima uwe karibu na Mungu. Kwa ndio maana kazi mojawapo ya sadaka ni kuhakikisha inakupigania dhidi ya maadui zako. Sema amen. Sema amen. Fungua nami kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 5, nitakwenda haraka haraka mpaka ule wa 11. Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 5 mpaka wa 11. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashewa wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Mstari wa 9, ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika nchi ya Beth-Kari. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii habari inazungumza juu ya wana wa Israeli na Wafilisti. Ukirudi kwenye ile mistari ya nyuma, utaona palikuwa na vita kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Na walipoenda kwenye uwanja wa vita, maandiko yanasema wana wa Israeli walipigwa kwenye hiyo vita. Na baada ya kupigwa kwenye hiyo vita, wakarudi nyumbani, wakalibeba lile sanduku la agano walilokuwa wametoka nalo kule na Mungu aliwaambia walitengeneze, wakavuka nalo Yordani mpaka wakaingia kwenye nchi ya ahadi. Maandiko yanasema wakalibeba lile sanduku, wakaondoka nalo, wakalipeleka kwenye uwanja wa vita. Wakati wamebeba lile sanduku, wamekaribia kwenye uwanja wa vita, wana wa Israeli walipoliona wakashangilia, wakijua kwamba Mungu ameshuka ili awasaidie, kwa sababu wanajua lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Na walipoona limekuja, walijua sasa ni saa ya kwenda kuwapiga adui zetu. Na hata Wafilisti waliposikia ya kwamba wana wa Israeli wanapiga kelele, wakaogopa sana, na wakaambiana wao kwa wao wakisema, Mungu wao amekuja kwenye vita. Lakini kumbe walikuwa wamemwacha Bwana. Uasi ulikuwa umekaa katikati yao, dhambi ilikuwa imekaa katikati yao, na ile dhambi ilifanya Mungu akaondoka katikati yao. Alipoondoka katikati yao, maadui wakawa na nguvu juu ya maisha yao. Kwa hiyo hata walipolipeleka lile sanduku la agano, Biblia inasema ya kwamba walipigwa na sanduku la agano likachukuliwa na Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tulisema jambo la kwanza, lazima umkaribie Mungu kwa toba ili uweze kurudisha mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mahusiano yakiwa mabovu, maadui wanakuwa na nguvu kwenye maisha yetu. Watesi watakushinda, watesi watakupiga. Pamoja na kwamba walipeleka sanduku la agano ambalo wakati wanavuka Jordan walilitanguliza mbele na Jordan ikapasuka, lakini wakati huo wamelipeleka, maandiko yanasema walipigwa na wale Wafilisti wakalibeba lile sanduku. Sasa haimaanishi kwamba Mungu alishindwa kuwatetea au Mungu alishindwa kuwapigania. Mungu alikuwepo na bado alijitetea na kujidhihirisha yeye ana nguvu. Halo? Ndio maana huwa tunasema hata kama itakuwaje, hata kama utapitia wapi, hata kama utafanya nini, sifa ya Mungu huwa haibadiliki. Wala uwezo wa Mungu Haubadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema hivyo? Walipopigwa wana wa Israeli na sanduku lilipochukuliwa likapelekwa na Wafilisti nyumbani kwao, maandiko yanasema walibeba lile sanduku wakalipeleka kwa Mungu wao Dagoni. Dagoni akiwa hapa na sanduku la Bwana likawekwa hapo. Biblia inasema palipopambazuka asubuhi, wameenda kwenye kile chumba ambako Mungu wao anaishi siku zote, Mungu wao anakaa siku zote. Siku hiyo limeingia sanduku la agano, wakakuta Dagoni ameanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba Mungu alikuwa anashindwa kuwapigania wakati limekwenda, ila alitaka aoneshe utofauti. Hamwezi mkajifanya mpo karibu na mimi wakati hampo karibu na mimi. Kuna watu tumekamata Biblia na tunajifanya wa kiroho, lakini uhalisia sio wa kiroho. Halo? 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Walijua wakipeleka sanduku watashinda vita. Ndio maana shetani nilisema yupo karibu kuliko unavyozani, na anapima kiwango chako, anapima uwezo wako, anapima kiwango ambacho unamfahamu Mungu. Utaona hata kwa wana wa Skewa walipoenda kumkemea yule mtu aliyekuwa na pepo, wakisema tunakukemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Maandiko yanasema yale mapepo yalisema hivi, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni akina nani? Muulize jirani yako, wewe ni nani? Kwa si kila mtu anaweza kubadili majira kwenye ulimwengu wa roho, pamoja na kwamba amepewa mamlaka, na Biblia inasema utaliitia jina la Bwana utaokolewa, si ndio? Lakini si kila anayelitaja jina linampa matokeo. Halo? Ni elimu ngumu, lakini utanielewa katika jina la Yesu. Sema amen. Ni muda tu vile hautoshi, ni somo maalum. Sasa Biblia inasema Dagoni akadondoka chini, lakini wana wa Israeli wamepigwa, ila Mungu bado anajitetea. Amen. Wakamuinua, wakamsimamisha tena. Mara ya pili waliporudi wakakuta amepasuka vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na Mungu ndipo atakutetea. Ukiwa mbali naye, hata kama yupo atajifanya haoni. Halo? Aliweza kujitetea kwa Dagoni na kudhihirisha kwamba hakuna Mungu mwingine zaidi yangu. Sasa Biblia inasema lile sanduku la agano likaanza kuwatesa Wafilisti. Maandiko yanasema Dagoni alipopasuka vipande vipande, wakasema na tuliondoe hili sanduku, wakalipeleka upande mwingine. Walipolipeleka upande mwingine, maandiko yanasema watu wale wakaanza kupigwa kwa majipu, wakaanza kupata mateso, wakasema labda na tulirudishe. Walipotafakari kulirudisha, wale wazee wa lile eneo wakawaambia hili sanduku huwa halirudi hivi hivi, lazima lirudi na sadaka. Halo? Mungu anajidhihirisha, mmewapiga hao, hamjanipiga mimi. Sema amen. Sema amina kubwa. Usifikiri kwamba Mungu alikuwa hayupo, alikuwepo na alijitetea na akaonesha yeye anaweza. Kwa hiyo akawaambia lazima mrudishe na sadaka. Sasa taarifa zikafika kwa Samueli. Zilipofika kwa Samueli ndipo akaanza kulia mbele za Bwana akitafuta ufumbuzi, maana mambo yamebadilika, sanduku la Bwana limeondoka, maanake ule utukufu wa Mungu umeondoka mahali pale. Ndio maana utaona alikufa yule kuhani aliyekuwa anamiliki mahali pale, alikufa, na mke wake alipozaa akamuita mtoto Ikabod, akisema utukufu wa Mungu umeondoka katikati yetu. Ndio maana unapotaka kubadilisha jambo lolote kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha yako, ni lazima utengeneze kwanza mahusiano yako na Mungu, maana ujui jambo hilo limekuja kwa sababu gani. Ukishatengeneza mahusiano na Mungu, ndipo Mungu anakukaribia, na Mungu akishakukaribia anaonesha uwezo juu ya maadui zako. Hao hao waliokuonea mara ya kwanza, hao hao waliokutabisha mara ya kwanza.
Kwanza, hao hao waliokusumbua mara ya kwanza, mara ya pili ukirudi hautarudi peke yako, utarudi na Bwana wa vita. Hatadhihirisha ya kwamba nalinyamaza kwa kitambo, lakini sasa narudi kwa ghadhabu nyingi katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Samueli alipolia, Bwana akamwambia, Samueli akajua ya kwamba hii haiwezi kubadilika hivi hivi, hii haiwezi ikawa hivi hivi, lazima niende na sadaka mbele za Bwana, maana mambo yamebadilika, mambo hayajakaa sawa sawa, Wafilisti wanazidi kuwa na nguvu, hali ya kuwa Bwana amejitetea, hali ya kuwa Bwana amefanya makubwa, lakini bado tunatamani kurudisha utukufu wa Mungu ulioondoka juu ya maisha yetu. Na ndio maana Paulo anaandika anasema, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake utukufu wa Mungu unapoondoka juu ya mtu, hata ulinzi wake unaondoka. Halo? Ndio maana wachawi watakuja watakufinya. Wachawi watakuja watakula chakula ulichobakiza. Wachawi watakuja wataharibu watoto wako. Kwa nini? Hauna ulinzi wa Mungu. Ndio hapo unaenda kutafuta kazindiko sasa. Unaenda kwa mtaalamu, alafu unajitetea na unajifanya wa kiroho, unasema jisaidie na Mungu atakusaidia. Lazima utumie akili. Lazima utumie akili mambo mengine. Nani kasema? Yesu anasema hivi, mtumaini Bwana Mungu wako, wala usizitegemee akili. Haimaanishi tusitumie akili, kwa sababu aliyetupa akili ni yeye mwenyewe. Ila katika akili yako Bwana aisimamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa anasema hata kama amesema tunaishi kwa imani, imani inahitaji maarifa ya kimungu ili iwe na matokeo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Kwa hiyo Samueli alipoenda mbele za Bwana akajua siwezi kwenda hivi hivi. Natamani kuona mambo yanabadilika. Natamani kuona utukufu uliopotea katikati yetu unarudi mahali pake. Natamani kuona hawa maadui wanapigwa. Natamani kuona hawa maadui wanaondolewa. Kuna watu wamezungukwa na maadui pande zote. Adui yako anaweza akawa ugonjwa, adui yako anaweza akawa mchawi, adui yako inaweza ikawa ni umaskini. Vyote vimekuzunguka. Unataka kumuona Bwana, lazima utambue nguvu iliyomo ndani ya sadaka. Sema amen. Biblia inasema Samueli hakuishia kuomba. Watu wengi tunaomba Mungu lakini hatutoi mikono kumpa Mungu. Tuna maombi ya kutosha, tunafunga na kuomba, lakini eneo la kuachilia na kuwekeza kwa Bwana, hilo tunajisahau, hilo tumekuwa wazito. Unataka kumwona Bwana anabadilisha majira yako, tambua nguvu iliyomo ndani ya sadaka. Maandiko yanasema vita ilipokuwa kali na Samueli alipoenda mbele za Bwana na wana wa Israeli wakaona mambo yako sawasawa, wakaenda kwa Samueli wakiwa wamefunga na kuomba, wameomba wameomba. Samueli akasema hapana, kuomba tu na kufunga tu haitoshi, lazima nibebe na sadaka niende nayo mbele za Bwana. Ndipo alipotafuta mwanakondoo. Maandiko yanasema akambeba yule mwanakondoo akamtoa kama sadaka ya kuteketezwa. Alipotoa kama sadaka ya kuteketezwa, Mungu akashuka katikati yao, Mungu akateremka katikati yao. Mungu aliposhuka katikati yao, Wafilisti wakaingiwa na roho tena, wakasema hawa wana wa Israeli wamekusanyika kule Mispa, hebu twende tukawaangamize kabisa. Walivyowapiga wakiwa na sanduku la agano, wakajua na saa hii tunaenda kuwapiga tena. Hawakujua ya kwamba upatanisho umefanyika, maana ile sadaka ya mwanakondoo kwenye agano la kale ilikuwa inasimama kuleta upatanisho, na ndio maana Kristo alipokuja aliitwa mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo alipoachilia ile sadaka ya kondoo ilileta upatanisho kati ya wana wa Israeli na Mungu. Manake tumerudi Bwana, tumekubali bila wewe hatuwezi jambo lolote, tumekubali bila wewe hatuwezi kushinda maadui zetu. Tumerudi, uwe Bwana kwetu, uwe Mungu kwetu, tutetee dhidi ya maadui zetu. Mungu akateremka, Wafilisti wakaondoka, wakasema twende tukapambane nao, twende tukapigane nao. Tuliwapiga mara ya kwanza na sasa hii tutawaondoa tena. Biblia inasema ya kwamba walipojikusanya na kuondoka, wamewakaribia wana wa Israeli. Kabla hawajafika kwenye kambi yao, Mungu akatuma ngurumo katikati yao. Alipotuma zile ngurumo zikawatawanya, hazikishia kuwatawanya tu, na malaika Wa Bwana wakaingilia kati. Wakati malaika wa Bwana wameingilia kati, ndipo wana wa Israeli nao wakaondoka kwa ujasiri, wakaenda kuwakabili maadui zao. Wafilisti wote wakapigwa katika jina la Yesu aliye hai. Nini kimetokea? Ni ile sadaka walioiachilia, ni ile sadaka aliyoiachilia Samueli ilimfanya Mungu awe katikati yao. Yamkini umefeli mara ya kwanza, umefeli mara ya pili, majira yaliyopita umefeli, umeingia kwenye majira haya tena unatafuta kufeli. Hii ni saa ya kumwambia Bwana, hapana, ninakuja na sadaka yangu katika jina la Yesu aliye hai. Maana ipo nguvu ndani ya sadaka, ninaileta madhabahuni pako, ninaomba uipokee Bwana. Yale mahusiano yaliyovunjika yarudishe tena katika jina la Yesu aliye hai. Mahusiano yakisharudi, mpendwa, Mungu atateta na wanaoteta nawe, Mungu atapigana na wanaopigana nawe. Haijalishi walikupiga mara ya kwanza, mara ya pili unashinda katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana alisema usifurahi ndugu yangu ninapoanguka, ujue kuna saa nitainuka tena, na ninapoinuka tena utukufu wa mwisho unakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina kubwa. Biblia inasema ile sadaka ikasababisha Wafilisti wakapigwa na sanduku la agano likarejea. Kuna vita vimekuzunguka, kuna mambo hayajakaa sawa sawa, kuna vitu unaona haviendi. Huu ni muda wa kwenda mbele za Bwana. Mkaribie Mungu, beba sadaka yako, mwambie Bwana, naleta sadaka hii. Ni mwaka mwingine tena, ni mwaka 2022, tuko mwanzoni mwa mwaka. Natamani kuona mwaka huu vitu vinakwenda, natamani kuona mwaka huu mambo yanakaa sawa sawa, natamani kuona mwaka huu maadui zangu wanaanguka, wanapigwa mbele yangu, maana ulisema watapigwa mbele yangu na watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa saba tofauti. Ninaomba Jehova unitetee. Yeye ni mwaminifu, atasimama pale. Sema amina kubwa, kwa sababu kazi mojawapo ya sadaka, sadaka inaongea. Bwana asifiwe. Sadaka inafanya nini? Inaongea. Ndio maana wale walioenda kwa wataalamu wakishatoa sadaka wanaulizwa, unataka ufanyiwe nini? Anasema fedha zisiishe mikononi mwangu. Ikishatolewa ile sadaka, linasimama lile neno, fedha isiishe maishani mwangu. Kwa hiyo inakuwa inazungumza. Halo? Kwa nini? Biblia inasema damu ya Yesu Kristo inanena mema hata sasa. Pamoja na kwamba amekufa Kristo akafufuka, ile damu, kwa sababu alitolewa kama sadaka, ile damu iliyomwagika pale msalabani bado inazungumza, bado inasema Lichi aokolewe, John aokolewe, nani aokolewe. Inazungumza, inaongea, inasema. Kwa sadaka unapoiachilia, manake inakwenda kuwakilisha moyo wako. Halo? Halo? Unapotoa moyo wako unakuwa wazi. Ndio maana utaona wakati wanatoa sadaka kwenye lile kapu na Yesu yupo hekaluni, alipoangalia kila aliyetoa, moyo wake ulikuwa unaeleza pale. Alipofika mwanamke mjane akatoa ile senti, akasema huyu ametoa kuliko wote. Alijuaje ametoa kuliko wote? Maanake kila aliyekuwa anaachilia sadaka moyo wake ulikuwa wazi, unaonekana huu moyo unaonesha alichotoa ni ziada, alichotoa ni masalia, alichotoa ni chenchi ya dukani, alichotoa ni vile vilivyomzidi. Anasema hebu ngoja niwapelekee na kanisani, maana naona wachungaji wana njaa njaa sana. Halo? Yesu akasema hao hawajatoa. Alipofika yule mjane akadumkiza kwenye kapu. Yesu alipoona akasema huyu ametoa zaidi. Kwa nini? Hicho ndicho alikuwa nacho cha mwisho, na moyo wake ulijieleza kwa Bwana kwamba Baba, hichi ndicho nilichokuwa nacho, sina kingine, naomba ukipokee. Moyo ukawa wazi mbele za Bwana. Sadaka yako inawakilisha yaliyoko moyoni mwako. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Manake mahali ulipowekeza ndipo moyo wako uko hapo. Mtu akigusa pale unaweza ukakata moto. Halo? Halo? Si huyu kuhani alikuwa ni kuhani analinda sanduku la agano. Aliposikia limechukuliwa, Biblia inasema alianguka akafa pale pale, kwa sababu moyo wake ulikuwa pale. Ndio maana utasikia mtu kajinyonga kwa sababu anapenda mtu. Kwa nini? Moyo uko pale.
Muulize jirani yako, moyo wako uko wapi? Hello? Kwani moyo uko kawekeza pale. Sasa amewekeza, alafu ghafla anaambiwa mimi na wewe basi. Na si basi tu, anaambiwa nafunga ndoa na mwingine. Utasikia tu anaenda anajinyonga. Kwani ni hazina ya mtu ilipo. Hello? Sasa sijui moyo wako uko wapi. Kwa hiyo ukiwekeza kwa Bwana, moyo wako utakuwa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sadaka inaongea, na kama inaongea ina uwezo wa kubadilisha majira kwenye ulimwengu wa roho, namna unavyotamka, namna unavyoisemea. Samueli alipotoa alitamani kuona Mungu anapigana katikati yao, alitamani kuona Mungu anawatetea, kwa sababu ni aibu tumepigwa na sanduku la agano lipo, lakini inakuwaje? Ina maana Mungu umetuacha. Akasema naomba Bwana utusamee dhambi zote tulizozitenda, ipokee sadaka yetu, urudi katikati yetu. Mungu aliporudi, wale wale waliopigwa waliamka na ushindi tena. Wale wale waliotegemea kuona unafeli wataona unafaulu katika jina la Yesu ali hai. Wale waliotegemea kuona unashindwa kila mwaka wataona unafaulu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameingilia kati. Hauendi tena peke yako, unakwenda na Bwana wa majeshi. Tamani katika mwaka huu uondoke na Bwana. Tamani katika mwaka huu usafiri na Bwana. Tamani katika mwaka huu Mungu akutangulie katika kila eneo. Wekeza kwa Bwana, moyo wako uwe kwa Bwana. Yeye akishakuwa kwako, mpendwa, nataka nikwambie, hautaishi kama miaka iliyopita, hautatembea kama miaka iliyopita. Yuko Jehova atendaye mambo makubwa na ya ajabu yasiyokuwa na hesabu. Yuko Mungu afanyaye mambo yasiyofikirika kwa wanadamu. Ninajua umezungukwa na maadui pande zote, ninajua umezungukwa na vitu visivyofaa ambavyo ukiangalia moyo unaugua. Unafika mahali unasema, Bwana mbona umeniacha kana kwamba niko peke yangu? Hapana, Bwana hajakuacha, yuko pamoja na wewe, amesimama upande wako. Anasema ujapopita katika mito na maji mengi haitakugharikisha, ujapopita katika moto hautateketea, mimi niko pamoja na wewe. Akishakwambia yuko pamoja na wewe, usikae kimya, beba sadaka, mwambie Baba, ikiwa nimepata kibali machoni pako, pokea sadaka yangu katika jina la Yesu aliye hai. Oh, ile sadaka ikishaenda inaendelea kuzungumza juu ya maisha yako, inaendelea kusema juu ya maisha yako, na ndio hapo utaanza kuona Bwana anapigana na wanaopigana na wewe, na ndipo hapo utaanza kuona Bwana anakutetea. Kuna watu wanakaa vikao vya siri, wanatafuta namna ya kukuangamiza, wanatafuta namna ya kukufuta. Sadaka yako itasema mbele za Bwana. Oh, Biblia inasema usiku wa manane Mungu atashuka juu ya wale wanaokuvizia katika jina la Yesu aliye hai. Hatawatawanya, hatawasambaratisha, na neema ya Kristo itafunuliwa juu yako, na ndipo utashangaa wao wanazungumza pembeni, wanasema kwa kweli fulani sio wa kawaida, kwa kweli fulani ni mchawi. Sio mchawi, amekutana na nguvu za Mungu. Kwa nini? Mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Vita vyetu haviko juu ya damu na nyama, bali ni juu ya jeshi la pepo wabaya na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho, falme na mamlaka. Ndio maana hata kama unajua fulani anakuloga, usiende ukampiga ngumi. Rudi chumba cha ndani, liitie jina la Bwana na neema inafunuliwa katika jina la Yesu aliye. Halafu hakimu wa haki ataamua nani yuko sahihi. Sema amen. Isikupe shida. Wamekuzunguka pande zote, kila mmoja anakupiga vita, kila mmoja anaongea, kila mmoja anasema. Isikupe shida, rudi kwa Baba, mwambie nabadilisha katika jina la Yesu. Angalia mateto yao, angalia mashutumu yao, angalia wanavyonipiga vita. Ingilia kati Jehova, ingilia kati, maana umesema wewe ni Bwana wa vita. Mungu atakutetea. Sadaka yako ina nguvu kubadilisha majira kwenye ulimwengu wa roho.